Mengine mapya mazito yaibuka. Naibu Spika Tulia Ackson naye atakiwa kujiuzulu upesi sana. Nini sababu au nini kimepelekea haya? Baki na mimi kwa taarifa kamili. Kabla sijakupa undani wa taarifa hii, nikukumbushe wewe mtazamaji wetu ambaye bado hujasubscribe, usubscribe sasa ili usio unapitwa na taarifa zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Ibonyeze pia. Siku kadhaa hapo nyuma, baada ya aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai kudaiwa kwenda tofauti na serikali, tuliona viongozi mbalimbali wa serikali, wastaafu, wabunge na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM wakimtaka ajiuzulu, ambapo baadaye Ndugai alijiuzulu na kuacha nafasi hiyo ya spika wa bunge wazi. Ambapo baadaye Chama cha Mapinduzi kilitangaza kuwa kuanzia Januari 10, 2022 watatoa fomu kwa wabunge na wale wenye sifa ya kuomba nafasi ya uspika, ambapo mpaka sasa taarifa ni kwamba watu zaidi ya 20 wamekwisha jitokeza kuomba nafasi hiyo ya uspika wa bunge, wakiwemo Stephen Masele aliyekuwa mbunge wa Shinyanga, Tulia Ackson naibu spika wa bunge na mbunge wa Mbeya, Joseph Msukuma mbunge Geita Vijijini, Musa Azzan Zungu mbunge Ilala, Profesa Handley Mpoki mtumishi wa serikali na Emmanuel Mwakasaka mbunge Tabora Mjini. Sasa kufuatia haya ambapo tumeona naibu spika wa sasa wa bunge Tulia Ackson naye amejitokeza kuomba nafasi ya uspika wa bunge, wameibuka wanasiasa kadhaa, wanasheria, mawakili na wanaharakati wakimtaka naibu spika Tulia Ackson ajiuzulu nafasi hiyo ya unaibu spika kama anataka kugombea uspika wa bunge, wakisema katiba haimruhusu kiongozi wa nafasi yoyote aliyechaguliwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge kugombea nafasi ya uspika huku akiwa bado ana wadhifa wa nafasi ile. Yaani, ili Tulia agombee uspika anapaswa asiwe na cheo kingine chochote zaidi ya ubunge. Hivyo anapaswa kujiuzulu kwanza unaibu spika kisha ndo aombe nafasi ya uspika. Wengi wanajiuliza itakuwaje kama akifanya hivyo kwa kujiuzulu unaibu spika na kuomba uspika alafu akakosa, si atakuwa akapoteza nafasi zote? Mmoja kati ya wanasheria, mawakili na wanaharakati waliomtaka Tulia Ackson kujiuzulu kisha ndo agombee uspika kama katiba inavyodai ibara ya 84 ibara ndogo ya pili ni wakili wa kujitegemea Fatuma Karume. Tumsikilize hapa.
Asante. Nitaanza kwanza na swali la Tulia Ackson kuchukua fomu wakati bado anagombania kuwa spika wakati bado yeye ni naibu spika.
Yes. Yes. Yes.
Tulia ni mwanasheria na ninavyofahamu Tulia alikuwa lecturer University of Dar es Salaam. Kwa hivyo nategemea kwamba katiba yetu kaisoma na anaitambua, anaielewa. Kwa hivyo ninataka nimpeleke kwenye ibara ya 84 ibara ndogo 2. Inasema hivi, sema kwa Kiswahili.
Ehe, maana nataka niseme asije akasema kuelewa. Ulimpiga Kienglish. Haya. Ehe.
Well, anajua Kienglish very well kwa sababu ukifika university kwa uelewa wangu
Ah, sasa shangazi, lakini hiyo ni British English sasa. Haya, twende tuambie kwa Kiswahili.
kwa Kiswahili ibara ya 84 ibara ya pili ndogo ya katiba inasema hivi: waziri au naibu waziri au mtu yoyote alokuwa ana wadhifa ilokuwa imewekwa kwa mujibu wa sheria ilotungwa na
Bunge.
bunge hatoweza kuwa kupigiwa kuwa elected. What is elected in Kiswahili?
Kuchaguliwa.
Kuchaguliwa kuwa spika. Kwa hivyo swali ni hili, nafasi ya naibu spika ni wadhifa ulokuwa umewekwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge? Ndio, kwa sababu katiba yetu imetungwa na bunge na pia ni sheria. Kwa hivyo hawezi yeye kugombania hiyo nafasi ya spika, unless of course wanataka kuargue kwamba katiba haijatungwa na bunge, lakini that, I don't know, maybe anataka kusema hivyo kwamba katiba haijatungwa na bunge, pengine anataka kuargue kwamba katiba imetungwa na Special Assembly ya Constituent, I don't know, lakini ninavyojua mimi hata Constituent Assembly inakaa kama bunge
Ndio.
na inakaa kama bunge letu kwa mujibu wa kutunga katiba. So anyway, hawezi.
So sasa kama kwa mfano amesharudisha form, sio tu amechukua form, amerudisha form lakini hatujaona kama amejiuzulu.
Kama anataka kugombania position ya uspika kwa mujibu wa ibara hiyo niloisoma hapo ya 84, okay, lazima ajiuzulu. Hawezi kuwa na nyadhifa nyingine yoyote iliyowekwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge. Sawa? Huwezi kuwa waziri, huwezi kuwa tuseme ukawa jaji au ukawa katibu mkuu tuseme, au umenelewa eh? Hizi nafasi zote zilokuwa zimewekwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge, huwezi ukagombea kuwa spika mpaka hizo nafasi unazivua, ujivue hizo nafasi.
Sasa mimi swali langu ambalo nadhani hata Mshabandi alikuwa anauliza kwamba kwa sababu amesharudisha form, ina maana kwamba officially you are in the race, yani umeshaanza kugombea, kwa hiyo tayari wewe umeshapeleka form ili wakuchuje kama una vigezo au huna. Kwa hiyo based on that, kwa sababu alivyorudisha form alikuwa hajatangaza kwamba amejiuzulu nafasi hiyo, hiyo ingetakiwa iwe grounds for disqualification immediately, si ndio?
No, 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 kwa sababu mchakato hauendi hivyo, mchakato hauendi hivyo.
Ndio, ehe.
Hawarejeshi form bungeni. Mchakato wao unaanza chamani,
Okay.
umenielewa? Mchakato wao unaanza kwenye chama, halafu chama ndio mimi ninavyoona, kwenye uelewa wangu, unakumbuka juzi Shaka alitoa jana, sijui au juzi, alitoa wito kwa wanachama wa CCM waende kuchukua fomu kugombea nafasi ya uspika. So yeye hajaenda bungeni, kenda kwenye chama chake kachukua fomu ili sasa waanze kwenye chama chao mchakato wa kutizama wagombea. Halafu nilivyosoma mimi mchakato wao ni kwamba watatizama hizo fomu, wataona nani anakidhi matakwa, halafu baada ya pale watadiscuss watu kwenye central committee yao, and then watatoka na mjumbe wao wataompeleka bungeni. Okay? Kwa hivyo
Kwa hiyo utapendekeza so chama ndio inapendekeza kwamba sisi kutoka Chama cha Mapinduzi tunampendekeza fulani ndio awe okay.
Exactly. Alafu jina hilo litakwenda mbele ya bunge, alafu bunge watapiga kura kama wabunge watapiga kura kama wanamtaka au hawamtaki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.